Naam, tusonge mbele. Tume ya Jinsia na Usawa imekashifu baraza jipya la mawaziri lililotangazwa na Rais William Ruto kwa kukosa kujumuisha wanawake wa kutosha kama ilivyoainishwa kwenye katiba. Wanawake sita ni miongoni mwa mawaziri wateule 21 wa baraza la mawaziri waliotangazwa na Rais. Ili kuzingatia hitaji hili, tume hiyo inasema wanawake lazima wajaze nafasi mbili zilizosalia. Rose Ongoi anaarifu.
Wanawake sita ni miongoni mwa makatibu wa baraza la mawaziri waliotajwa na Rais William Ruto katika uteuzi wake mpya. Ruto alipokuwa akitangaza kundi lake la pili la mawaziri walioteuliwa, alimuondoa Rebecca Miano kutoka nafasi ya mwanasheria mkuu na kumteua kuwa waziri wa utalii. Katika uteuzi mpya, Ruto pia alimteua Soipan Tuya kuchukua jukumu la ulinzi huku Aden Duale akielekea kwenye mazingira. Alice Wahome aliteuliwa kuwa mkuu wa utumishi wa umma, naye Daktari Deborah Mulongo Barasa akiteuliwa kwenye wizara ya afya. Stella Langat ni waziri mteule wa jinsia, utamaduni, sanaa na urithi, na Daktari Margaret Nyambura Ndungu ndiye aliyependekezwa kwa waziri wa mawasiliano. Sasa Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa imekosoa idadi hiyo ikisema haizingatii kanuni ya jinsia isiyozidi thuluthi mbili na kwa hivyo ni kinyume cha katiba. Uteuzi wa sasa unajumuisha wagombea 15 wa kiume na 6 wa kike. Katika taarifa yake, mwenyekiti wa tume hiyo Joyce Mtinda alisema utungaji huu hauzingatii kifungu cha 27 cha katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 ambacho kinaeleza kuwa si zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa baraza la uteuzi wanapaswa kuwa wa jinsia moja. Msukumo wa Rais William Ruto wa kutekelezwa kwa sheria ya thuluthi mbili ya jinsia umekuwa ndoto kubwa.
That going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate.
Rais Ruto ana nafasi moja tu ya mawaziri na ile ya mwanasheria mkuu wa serikali kujaza kulingana na katiba. Ili kuzingatia hitaji hili, Mtinda anasema wanawake lazima wajaze nafasi hizo mbili zilizosalia. Rose Wangui, NTV.